Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Zimesalia siku mbili, mpambano wa kukata na shoka. Simba wanajua nini kinaenda kufanyika. Tanzania Prisons sio haba. Wakati tukisubiria hizo dakika zifike kushuhudia huo mchezo kutoka hapa Mbeya, mashabiki wa Simba kutoka jijini Dar es Salaam wametembelea ufukwe mmoja uitwao Matema, Ziwa Nyasa. Nadhani wana kitu fulani cha kujimwambafai kutoka kwao. Inaeleweka kinachoenda kufanyika siku ya Jumapili. Pointi ngapi zinahitajika? Kitu gani wao wenyewe wamejiandaa kwa namna moja kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja, hiyo inabaki kwao. Lakini kikubwa pia watagusia taarifa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusu mechi zitakazohusisha watani wa jadi, yani Simba na Yanga nje ya Dar. Mashabiki wao wote hawataruhusiwa kuingia uwanjani isipokuwa kama serikali yenyewe itajiridhisha kupitia kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa husika kwa klabu zote mbili, huenda wakaruhusiwa. Ni kitu ambacho cha kusubiri sana. Nisiwe mwongeaji sana, mashabiki wenyewe wanaweza kujimwambafai kuelekea huo mchezo wa siku ya Jumapili. Brother, unaitwa nani?
Anaitwa Justin Joeli Mwakitalima. Ni kiongozi mwandamizi wa tawi la wekundu wa Terminal, tawi bora Tanzania. Kwa sasa tuko Matema Beach ndani ya ufukwe wa Ziwa Nyasa. Sisi tumetoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuisapoti timu yetu, kwa sababu sisi ilipo Simba na sisi tupo. Yaani popote ilipo Simba sisi tupo. Lakini baada ya mechi na Mbeya City, taarifa imekuja kutoka serikalini, wizarani, kwamba mechi za Simba na Yanga hazihitaji mashabiki. Lakini sisi tunaiomba serikali itusaidie kitu kimoja. Tunaiomba serikali itusaidie kitu kimoja, kwamba tumetoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba kama waziri alivyozungumza, Waziri Mwakyembe alisema kama itawezekana basi viingie vikundi vya ushangiliaji tu vikiwa na watu labda 50 au 40. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaiomba serikali iruhusu vikundi tu vya ushangiliaji kwenye timu zote mbili, kati ya Prison na Simba Sports. Labda Prison waingize kikundi chenye watu 40 na Simba Sports waingize kikundi chenye watu 40. Nadhani tunaweza tukakaa umbali wa distance na tukafanya kazi vizuri na gemu ikapigwa tukiwa tumevaa barakoa zetu pamoja na sanitizer zetu tukashangilia, kuliko kufanya kitu cha namna hii. Tumetumia gharama kubwa, na sisi ndio Simba na sisi ndio mchezaji wa 12. Kwa hiyo tunawahitaji watu wote waje watusaidie, na tunaiomba serikali isikilize kilio chetu.
Brother, jitambulishe jina lako afu tuambie wajelajela walivyo wagumu kwenye uwanja wao wa Sokoine. Unatarajia hizo pointi tatu mtazichukua kweli?
Kwanza mimi naitwa Abdalla Mgomba aka Van Boy. Mimi nafikiri mchezo mgumu kwetu ulikuwa ni wa Mbeya City, ambao Mbeya City kwa sababu walikuwa katika janga la kushuka daraja, kwa hiyo walijipanga sana kutukabili. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu. Prison tunawaheshimu tu kwa sababu nao wanacheza ligi moja na sisi. Lakini nikuhakikishie tu kwamba tunahitaji sio chini ya pointi mbili kutawazwa rasmi kuwa machampioni kwa mara tatu mfululizo. Nafikiri kwanza furaha yetu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya ndani ya jiji ambalo anatokea waziri wa sanaa na michezo. Kwa hiyo tunataka tumpe heshima kwamba tutangazie ubingwa kwenye mji wa Mbeya. Kwa hiyo bila shaka tutawafunga Tanzania Prisons na tutatawazwa rasmi kuwa machampioni. Lakini nikizungumzia swala la kuingia kwa mashabiki, mimi nafikiri tatizo liko kwenye upande wa wamiliki wa viwanja. Wamiliki wa viwanja wasiangalie sana maslahi yao binafsi, waangalie afya za watu, kwa sababu wanachotakiwa kufanya, kama wanaona uwanja wao unakidhi labda watu 5,000, watoe tiketi 5,000 na waweke watu ambao watawaelekeza mashabiki sehemu za kukaa. Mimi nafikiri watu wanapenda mpira, ndio maana unakuta vitu kama hivi Dar es Salaam, ambako ndo sehemu ambayo kuna watu ambao wanapenda zaidi mpira, lakini wamepewa maagizo na wameweza kuyatekeleza. Kwa nini washindwe mikoani? Mimi nafikiri viongozi wa mikoa wajitahidi sana kuhakikisha wanatengeneza utaratibu ili wasiwanyime wananchi burudani ya kuziona timu zao pendwa.
Jimwambafai.
Naitwa Melisiana Mwile. Tunaiomba serikali kweli katika kufungiwa viwanja watusamee tu kwanza. Maana kesho kutwa kuna mechi ambayo sisi tumetoka Dar kuja Mbeya kuangalia mechi zetu mbili ya Prison na Mbeya City. Kwa leo hii tunakuja kupata mshtuko kwamba uwanja wa Mbeya City umefungiwa. Sisi tunakuomba mheshimiwa unayesimamia michezo, Tunakuomba kabisa wapange idadi tu ya watu ya kuingia, ila na sisi tupate kupata nafasi ya kuingia uwanjani.
Kichuya wa kike.
Kama ilivyo Aisha Kichuya, nimekuja Mbeya kwa sababu ya kuishabikia Simba na tumepata pointi 3, tunamshukuru Mungu, lakini bado tunapata mshtuko kidogo kwa kuhusu hii game ya Prison. Kwa kweli Mwakyembe, popote ulipo, tunaomba uangalie hili pia kwa sisi ambao tumetoka mbali, uturuhusu tuingie kama kikundi cha Terminal, tuingie tushangilie kwa watu kama 40, 50, 60, ili madi yani, sababu hii ndio si ni kama mchezaji wa 12, tunaomba uliangalie hilo kwa ufasaha zaidi, ila tunaipenda sana timu yetu, tunaomba pointi 3 na sisi ndio tutakuwa champion tunaokuja hapo mbele. Asante.